Karibu Tuzo Online.
Mchezo umekamilika kwa Yanga kuondoka na ushindi wa mabao 2-0, mabao ambayo yamefungwa na Fiston Mayele pamoja na Saido Ntibazonkiza. Karibu sana tutazame uchambuzi wa George Ambangile ambao ameweza kutazama kwenye mchezo wa Coastal Union dhidi ya Yanga. Ambangile anasema mechi ambayo kwa asilimia 80 ilihitaji matumizi ya nguvu zaidi kuliko kucheza chini zaidi. Uwanja unahitaji hivyo. Wachezaji wa timu zote mbili inaonekana walishajiandaa kiakili kwamba leo miili itagongana sana. Coastal walikuwa na plan na mpango wenyewe ni kuziba katikati ya uwanja, mipira isifike sana kwa Aucho na Fei. Katika shepu yao ya 4-4-2 walikuwa compact sana, hakukuwa na space ndani, huku mawinga wao wawili Gustav na Sop wakifanya kazi kubwa sana ya kuwasaidia mabeki wao wa pembeni. Yanga kipindi cha kwanza passing game yao haikuwa vile ambavyo walipenda. Kitu ambacho kilikuwa tofauti baina yao na Coast kipindi cha kwanza ni ubora wa mchezaji wao mmoja. Kivipi? Walikuwa wanacheza kwa nyakati, na kipindi cha kwanza Yanga wangeweza hata kuwa mbele kwa magoli matatu hapo hata bila kupiga pasi nyingi. Ni wachezaji wao wazuri ambao walikuwa wanafanya jambo moja kubwa kwa nyakati tofauti. Mayele angeweza kufunga mara tatu, Fei angeweza kuwa na assist, Saido angeweza kufunga kipindi cha kwanza, Moloko pia. Coastal kilichoangusha ni ubora unaohitajika pale wakivuka mstari wa katikati, pasi sahihi na mikimbio sahihi kabla haijafika suala la kumalizia. Hata hivyo, walikabiliana na ulinzi bora wa back four ya Yanga. Kasoro Yasin hakuwa sawa sana. Note, jambo la kwanza, Farid Mussa kwa dakika chache amefanya kile ambacho Moloko alishindwa kwa takriban dakika 70. Leo Moloko alikuwa chini ya kiwango. Jambo la pili, Mtenje na Victor pale katikati ni kama vile walikunywa maji ya bendera. Walifika sana, lakini hata pasi zao zilikuwa zinafika, sio kukaba tu. Jambo la tatu, Bakari Nondo Mwamnyeto alipohitaji kuzuia basi alikuwa mpambano wa mwanaume versus wavulana. Jambo la nne, Melis Medo anafanya kazi nzuri sana Coastal Union, wapo solid sana. Jambo la tano, Saido Ntibazonkiza, ubongo wa Yanga kwenda mbele. Mfuatiliaji, unaweza kutuambia jambo gani kubwa ambalo umeweza kulitazama kwenye mchezo wa leo na Ambangile hajalizungumzia? Tuambie kwenye comment section hapo chini. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo hivi sasa na kutani on alama notification ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea.